Mzee wangu.
Yes bana, kwenye peji namba 1 leo tunasimama na mtu mzima Bruce Africa. Moja kati ya talent kubwa sana ambayo inawakilisha vyema game ya Bongo Flava, lakini pia
Huyu jamani wa Arusha, eh? Hilo lifahamike pia.
anatokea Chuga huyu, A Town au vipi bana, A City.
Chuga A Town. A City. Yeah.
Kwa hiyo kizazi bana, mwanetu Bruce Africa bana ametangaza ujio wa EP yake ambayo inafahamika kama Boyfriend's Life au vipi, ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 27 mwezi Septemba mwaka 2024.
Yeah. Yes. Si kesho kutwa tu mzee.
Ijumaa hiyo mzee wangu.
Ijumaa hii hapa kinawaka.
Sasa kuonyesha msisitizo katika hilo, ndugu yetu Bruce Africa bana ameamua kudondosha tracklist ya track ambazo zitapatikana kwenye hiyo EP yake au vipi?
Yes.
Na miongoni mwa track hizo mimi napita nazo au vipi kama zinavyoonekana hapo.
Chap chapu.
Kuna track ya kwanza inasema On Your Door au vipi bana, mlango ni kwako.
Mlango ni kwako, mimi nipo hapo.
Unajua track namba 2 inafahamika kama Moyo.
Tunafanyaje? Yeah.
Hii Moyo hizi zote amezigonga mwenyewe. Track namba 3 inafahamika kama Lobe.
Amezigonga mwenyewe.
Sasa sijui ni Lobe au Lob.
Lob. Yuko na vijana barubaru from Kenya, si ndio?
Lob. Bana, ni Love bwana.
Washikaji ni love.
Hivi kumbe sioni. Inaitwa Love, yuko na vijana barubaru.
Hatari.
Lakini pia track namba 4 inafahamika kama Kulila.
Kulila. Sasa ukitaka kulila unalila nini hilo unalila?
Sasa sijui ni kilugha. Kulila, okay. Nilikuwa sijaiwaza kama inaweza ikawa hivyo.
Ni kulila, yani it's like ni kitendo fulani cha kulila, si ndio?
Yes.
Yeah, of course. Yuko na mtu mzima G nako G warawara.
Kulila embe. Yuko na G nako G wa Kankara wa AR.
Si ndio?
Ai.
Hatari.
Alafu track namba 5 yuko na mkala anafahamika kama John Black kutokea Nigeria. Track inafahamika I Can't Kill Myself.
Wewe unajiua vipi?
Huku tunaona
I can't kill myself. Siwezi kuua mimi kama mimi, si ndio?
kina Mavoko walisema huyu mama ana kill myself. Hao wanasema I can't kill myself.
Lakini mchizi Bruce Africa anakuambia I can't kill.
Hata kama mama ikiwaje sasa au vipi?
Yani hata itokee vipi, I can't kill myself, inakuwa hivyo.
Au vipi bana? Na track ya mwisho kwenye EP yake inafahamika kama Siwezi, ikiwa ndio track number 6 of course ambayo ameifanya mwenyewe. Production kama kawa, wamehusika wakali kama vile Draco Beats, kuna mkali anaitwa Wambaga Made It, kuna mkali anaitwa Black, lakini pia mixing na mastering zimefanywa na Liza Classic au vipi kutokea WCB Wasafi, B-Boy Beats kama kawa, lakini pia na Draco Beats.
Liza
Hao wote ni vichwa wakali kabisa kwenye kukinukisha na kuungurumisha yanapokuja masuala mazima ya midundo na burudani.
ya midundo na burudani. Lakini pia kama kuna mtu ambaye anamfuatilia sana mshikaji wetu Bruce Africa from AR Chuga, si ndio?
Yeah.
A Town. Huyu mchizi ashawahi kuja na track tofauti tofauti ambazo zilikichafua kinoma noma mpaka tukasema iwezekana EP yake bana inaweza ikawa ni jiwe fulani ambalo watu wengi wanaweza wakalikubali sana. Kuna ngoma inafahamika kama You, kama unaifahamu. Mchizi ameweza kuitoa mwaka mmoja uliopita, lakini this time around inakichafua kinoma noma pale YouTube, ina kama milioni 12 hivi watu ambao wameshaenda kuiview na kuicheki, si ndio? Lakini pia Bruce ni moja kati ya msanii ambaye sio msanii ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu, lakini ukiangalia EP yake ambayo anakuja nayo this time around ina wasanii kibao, Boyfriends, si ndio?
You're my angel. Boyfriend's life, eh.
Mchizi ashawahi kufanyiwa interview pia akaulizwa kuhusiana na kuja na EP yake. Kuna kipindi ambacho alisema atakuja na EP ambayo inafahamika kama Boyfriend's Life. Manake ngoma zote ambazo atakuwa anazizungumzia, manake kina dada wanapewa tips material kwamba boyfriends huwa wanaishi vipi, lakini maisha yao ni yako vipi. Lakini pia kama wana washikaji ambao wanapenda sana kucheat pia, si unajua zile kwamba watoto wa kiume, manake Boyfriend's Life manake ni maisha ya watoto wa kiume. Yaani manake watoto wa kike wanaingia kwenye mahusiano na maboyfriend.
Si ndio?
Manake Bruce Africa anataka kuiweka wazi kwamba hawa washikaji wako vipi, lakini pia wana tabia gani, si ndio? Kupitia hizi ngoma, ukiziangalia hizi ngoma pia it's like kama kuna vitu fulani ambavyo wanataka kuvigusia kuhusiana na maisha ya maboyfriend the way ambavyo wanaishi, lakini pia na kuwasanua magirlfriend sasa kwamba ukitaka kupata boyfriend ambaye yuko smart, amenyooka, unatakiwa uangalie vitu gani, si ndio?
Okay.
Kwa sababu Kilango mwenyewe ni boyfriend mzee. Wewe ni boyfriend wa mtu fulani, si ndio?
Of course. Oh, for real.
Au unaweza ukaja kuwa boyfriend wa mtu fulani. Kwa hiyo kupitia EP ya mtu mzima Bruce Africa, kuna vitu fulani ambavyo wanaweza akavivujisha pia, alafu ikawa weakness kwako kwa wale ambao wanataka kuja kuwa magirlfriend wako, si ndio?
Yeah. Bwana. Kuna track inafahamika kama Love ambayo amefanya na vijana barubaru.
Vijana barubaru from Kenya, kuna
Speaking of vijana barubaru bana, au miamba, unakumbuka ile track yao ile?
walifanya na Nandy.
Sintakusema na love emoji na official name.
Nandy aliwaomba remix baada ya kutoa hiyo ngoma, si ndio?
Yeah, kwa sababu ni wana fulani hivi of course wanajua na wanaweza.
Ilifanya poa. Yeah.
Kwa hiyo I can't imagine the collaboration between these two guys, man.
Kati ya Bruce kwa sababu unajua kuna mavocalist, eh?
Yani yeah.
Yaani kuna watu ambao wakiimba unajua kabisa hii sauti bana, huyu mchizi hajatengeneza from the blood, yani unakuwa upo kwenye damu.
Watu wanaujua mziki, yani unajua zile. Ehe.
Kwa hiyo Bruce Africa ni vocalist, lakini pia ukiwacheki vijana barubaru from Kenya 254 ni washikaji fulani ambao ukisikiliza vocal zao, the way ambavyo wanatembea kwenye zile ngoma, utakuwa unajua what's popping.
Yeah. Ni vichwa pia as usual.
Kwa hiyo tutegemee hii Boyfriend EP, Boyfriend's Life EP iwe itakuwa EP ya kinyama sana.
Boyfriend's Life EP italeta mapinduzi.
Of course, na Bruce anakuambia yeye target yake ni kuimba mziki wa mbali. Yani it's like mchizi haja target Afrika. Hata ukisikiliza ngoma zake nyingi ambazo anakuwa anazifanya, it's like ame target mbali. Lakini pia tukitaka kumzungumzia zaidi Bruce Africa, hivi unafahamu kwamba Bruce Africa ashaikuwa chini ya Country Boy?
Country Wizzy. Hivi kwani ameshatoka kwenye label?
Kwenye alishaondoka tayari.
Bwana bwana.
Alishazungumza kwamba this time anataka kujitegemea yeye kama yeye.
Amekuwa sasa.
Umeona bana, eh? Of course, lakini shout out sana kwa mtu mzima Country Boy, kwa sababu watu wengi wangekuwa hawamfahamu Bruce Africa kama Country ya kuja kumtambulisha mchizi na kuhakikisha kwamba watu wengi wanaendelea kumfahamu kwenye kile kitu ambacho wanakifanya. Japokuwa mchizi alikuwa anajitafuta long time, lakini kupitia mtu mzima Country Boy ndio tukamfahamu mpaka this time anajitegemea peke yake, ana management yake ambayo inasimamia muziki wake.
Yeah.
That's why tunamuona ndo anakuja na EP ya kwanza.
Yeah.
Hii inakuwa ni extended playlist ya kwanza ya mtu mzima Bruce Africa kuanzia ingia kwenye muziki wake ya Bongo Flava, si ndio?
Yeah, for real.
Kwa hiyo kama hivyo. Kwa hiyo washikaji ambao wanamkubali sana Bruce Africa from A Town ya Arusha, lakini pia I'm sure that atakuwa na mashabiki zake kibao kutoka mikoa yote ya Tanzania. Lakini pia kuna mshikaji anatokea Kenya, lakini pia kuna washikaji ambao wametokea Nigeria ambao watahusika kwenye Boyfriend's Life EP ambayo ana introduce Ijumaa hii. Bana, kupitia The Infotainment pia tuendelee kuwapa update ya kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea.
Yeah.
Bana, EP ikishuka pia tutakwambia kwamba zile ngoma ambazo ziko kule ndani ziko vipi, lakini unyama ni mwingi au it's like kama kawaida tu, inakuwa ni kawaida. Na Bruce amesema ana jambo dogo, maana yake kupitia EP yake ya kwanza kwenye maisha yake ya muziki, yawezekana pia akatuletea unyama mwingi zaidi, tukaendelea kuenjoy kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, si ndio mzee wangu Kilango?
Yeah, design kama uwepo wa EPs pamoja na albums nowadays unawasogeza zaidi mashabiki karibu na wasanii wanaowapenda, kwa sababu when it comes to msanii wako ametoa track ambazo tuseme ni track 4 au 5, yani kuna namna fulani hivi yani unazidi kupata sababu nyingi za kumpenda, lakini pia kumkubali zaidi, kwa sababu unapata muda mwingi wa kumsikiliza na kuenjoy na yeye.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo nafikiri ujio wa hizi EPs lakini pia hizi albums ambazo wasanii wana release ni kitu fulani kikubwa sana na ni kitu kizuri sana ambacho kinafanya mashabiki wazidi kuwa na imani zaidi, kwa sababu huwezi kusema una release single moja, baada ya miezi miwili utatoa tena single nyingine.
Si ndio mzee wangu? Yeah. Unapotea.
Design kama wanaweza kawa na kusahau, alafu sasa hivi game yani hutaki kuacha nafasi, unajua eh?
Nimemsikiliza Alikiba, amefanyiwa interview na kichombo fulani hivi cha habari.
Yeah. Yeah.
Akaambiwa Alikiba, ni kitu gani ambacho yani wewe una yani it's like kama kinakuumiza sana ulichokifanya back in days, yani it's like ulizingua big time. Alikiba akasema kipindi kile ambacho unajua kuna kipindi ambacho Alikiba alikaa kama miaka 3 hivi hayuko kwenye game ya muziki.
Yeah, alichukua break.
Mchizi akatusonea akatuambia kile kipindi ambacho alikuwa afanyi muziki it's like kama 3 years hivi, anaona 11 mpaka 13, si ndio?
Ilikuwa 2011 hiyo mpaka 14, yeah.
14.
Yep.
Akasema kuna kitu kikubwa sana ambacho ulikipoteza. Kwanza kabisa it's like kama kuna baadhi ya mashabiki ambao it's like walijua, oh, mbona kama Alikiba ashaondoka kwenye game this time hatumuoni tena. Lakini amekuja kurudi na tunaona the way ambapo anaendelea kukichafua. Kwa it's like kama ulivyozungumzia issue kwamba msanii akitoa ngoma it's better ukawa na ule mwendelezo wa kuendelea kudrop mangoma ya kutosha, watu waendelee kuenjoy kile kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Yeah. Ana mwendelezo, of course.
Yes, inakuwa imekaa kama hivyo, si ndio?
Big time. For real, for real, my man.
Page namba 1 ndio tunakuwa kama tumemaliza hivyo kimtindo.
Tumeikacha hiyo.
Bana sio mbaya, lakini pia washikaji zetu ambao wanatucheki wanaweza waka drop comment kuhusiana na ujio wa Boyfriend's Life EP kutoka kwa mtu mzima Bruce Africa. Itakuwa ya aina gani, lakini pia ni ngoma gani ambayo kwenye hizo tracklist unatamani sana kuisikiliza ili kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa.